Naam, karibu tena tuchambue mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Namungo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 12:30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga atakuwa ni mwenyeji wa mchezo huu akiwa anamkaribisha Namungo katika uwanja wake wa nyumbani. Kumbukwe vizuri, kumbukwe vyema, ikumbukwe fika mchezo wa kwanza wa Namungo dhidi ya Yanga, Namungo aliweza kukubali kupokea kichapo cha goli 2 kwa mtungi, ambapo Yanga aliweza kubeba pointi 3 akiwa nyumbani kwa Namungo. Hivi leo Namungo anamfuata Yanga nyumbani. Unadhani Yanga yupo tayari kupoteza pointi 3 kusudi Namungo naye afute kile ambacho aliweza kukipata? Historia zinaonyesha dhahiri shahiri kwamba Namungo siku zote ni mtu ambaye amekuwa akipata draw mbele ya klabu ya Yanga kila wanapokutana, hajawahi kushinda mchezo hata mmoja, lakini Yanga ameweza kushinda mara kadhaa na kutoa draw mara kadhaa. Na kuelekea mchezo wa leo, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesisitiza na kusema kwamba historia zimekuwa zikionyesha kila wanapokutana Namungo na Yanga imekuwa ni timu ambayo inacheza kwa ubora wa hali ya juu, inacheza kwa umakini, inacheza kwa ufundi wa hali ya juu kulingana na benchi la ufundi, maelezo yanayokuwa wamewapa wachezaji. Ni timu ambayo imekuwa inatuonyesha competition kwenye upande wa ligi kuu NBC Premier League, sio leo tu wala jana, lakini miaka yote imekuwa ni hivyo, kwa maana ni timu ambayo ikiwa inacheza na Yanga inacheza kwa umakini, kwa sababu inajua kitu gani inakifanya ikiwa uwanjani na kitu gani inapaswa isifanye. Kuelekea mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Namungo, tunatarajia kuona mengi, kikosi cha Yanga kubadilika kwa kiasi kikubwa, kwa maana tukumbuke vyema kabisa kwamba tarehe 12 Yanga watakuwa na mchezo wa klabu bingwa au kombe la shirikisho, ambapo Yanga watahitaji kuwahifadhi baadhi ya wachezaji wao kusudi wasiumie, au kusudi wawe ni vifaa, tunasema majembe ambayo yatakuja kutumika kwenye mchezo wa siku ya tarehe 12 wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga tunategemea kuona mabadiliko makubwa kuanzia kwa golikipa mpaka kwa maforward. Lakini kwa kuangalia kwa haraka haraka tunaweza tukaanza kukompea mchezaji mmoja mmoja na mbadala wake. Tukianza na upande wa ushambuliaji, tumeona kabisa kwamba Profesa Nabi amesema kwamba kuna uwezekano wa kutumika Clement Mzize badala ya Fiston Kalala Mayele au akamtumia Faridi kwa kuziba pengo la Mayele kwa upande wa mbele, kwa maana amesema Mayele anahitaji kupewa muda wa kupumzika, lakini pia kumuondolea majeraha yasiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo matumizi ya Msonda pale mbele yanaweza kafanya Mayele kubaki nje pamoja na kumpatia nafasi ya kuendelea kupumzika. Msonda, Clement Mzize pamoja na Faridi au ni watu ambao wanaweza wakatumika kuziba nafasi ya Mayele, japokuwa sio kwamba wanacheza solid state nafasi ile ile anayokuwa anacheza Mayele, lakini ni wachezaji ambao wanaweza wakatia nguvu au wakatia hamasa na kuweza kufanya pengo la Fiston Kalala Mayele kuonekana limezibwa kwa kiasi chake. Lakini pia matumizi ya Mudathir pamoja na Mamadou Doumbia, hii nayo inaweza ikatokea kwa mchezo wa leo, kwa maana ukiwa unaangalia Mamadou Doumbia bado ni mchezaji ambaye anahitaji kupewa mechi nyingi. Kwa hiyo kocha mkuu anataka ampe mechi nyingi za ulazima kusudi amjengee confidence na umakini kwa mchezaji kusudi aendelee kumweka mchezoni na kuzuia kikosi kiujumla, kwa maana Mamadou Doumbia tumeona mchezo uliopita ameweza kuingizwa kipindi cha pili dakika za lala salama, lakini bado kiwango chake kilikuwa kiko chini ya viwango, kwa maana ukiwa unaangalia study na consistency ya mchezaji mmoja mmoja kuelekea timu nzima, bado hajaweza kupata formation kamili ya klabu ya Yanga inavyohitajika kucheza. Kwa hiyo ukiwa unaangalia kwa upande wa kikosi cha Yanga leo tunaweza tukashuhudia mabadiliko mengi sana, lakini pia tunaweza tukaona Mr. Mahuya anaanza ndani ya kikosi, kwa maana ukiwa unaangalia Ambundo pamoja na Bangala, kuna mmoja anaweza akaanzia benchi kwa ajili ya kuendelea kutunza vifaa, kutunza majembe ya klabu ya Yanga kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo leo tutavishuhudia. Tutashuhudia kabumbu safi kutoka kwa kikosi ambacho tulikuwa tunategemea kingeanza michezo mingi, lakini leo kitaanza na kumuonesha ukubwa wa kikosi cha wanayanga. Bernard Morrison bado tutaendelea kuwa na maswali mengi vichwani, lini ataanza kucheza, lini atarudi kikosini, kwa maana vitu ambavyo vinaendelea hapa kati na sintofahamu zimekuwa ni nyingi kuelekea na kitu ambacho alikifanya yeye mwenyewe. Lakini kikosi cha Yanga kiujumla leo kitakuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa ninavyoona mimi. Wewe ni nini mawazo yako? Unaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo kama tunavyofanya siku zote. Lakini pia tukiwa tukaangazia kwa ujumla, basi tunaweza tukamuona kwamba golini atakuwepo Diarra, kwa maana ndio golikipa ambaye kwa sasa anahitaji kuendelea kupewa muda mwingi na kikosi kusudi aendelee kukizoea na kufanya mazoezi ambayo yatakuwa na tija. Lakini pia kwa upande wa pili tutaweza kumuona Mr. Mudathir kwa upande wa kikosi anaweza akaanza Kibwana, mimi naamini anaweza akaanza, Bryson anaweza akaanza, lakini pia Baka anaweza akaanza, Bangala anaweza akaanzia nje.
Ambundo anaweza kaanza, lakini Mahuya anaweza kawa ndani, Mudathir ndani, Musonda, Aziz Ki pamoja na Faridi na wapa nafasi ya kuanza katika kikosi cha leo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie uko sehemu sahihi. Tuendelee na uchambuzi wetu kwa mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Namungo. Nini kitakachotokea?